Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu mahali popote ulipo. Basi jina langu ni Apostle Daniel HM, na hudumu na kanisa la Maximum Healing Outreach Ministry. Niko na ujumbe ambao Bwana amenipea ili nikaweze kunena siku ya leo kwa wale ambao wanayo iba vitu za watu. Bwana alinionyesha kulikuwa na kijana mmoja alikuwa ameiba simu. So nikaona anakimbishwa na watu, umati wa watu wakamkimbisha sana, akawa anateremka akipanda, akateremka akipanda. Lakini sasa kwa sababu ya kukimbia sana akaweza kufaulu kushinda wale umati wa watu na hakuweza kuuawa, maana nia yao ilikuwa ni kwamba wamuue. Bwana akaniambia niweze kuambia wale ambao wanaiba ama wale ambao ni wezi ya kwamba siku zenu zimefika mwisho wa wizi. Kwa hivyo Bwana anataka mrekebishe, mrudi kwa njia zake, muachane na wizi. Na ndiposa aliweza kuepusha yule kijana kwenye umati ule asiwawe. Kwa hivyo kama wewe uko hapo unaiba vitu za watu, tafadhali Mungu anakupenda, anakujali na anajua unachokifanya. Kubali umrudie Mungu, kubali kuokoka, naye Mungu atakusamea dhambi zako za wizi na atakuita mwanaye. Basi uko hapo unahitaji nikaweze kuomba na wewe, unafanya hayo mambo ya uwizi, basi chukua hii namba unipigie simu. Namba yangu ni 0746 10 61 63, 0746 10 61 63. Unaweza ukanipigia hiyo namba na ukaweze kuja kanisani ukapate kupata muujiza wako wa wokovu, maana Mungu anakupenda, hapendi unapoangamia. Anakupenda uache wizi, urudi kwa njia zake. Wote Mungu anawapenda wale ambao ni wezi. Kwa hivyo kubali kubadilika. Kama unaiba na bunduki, unapenda kuchukua vitu za watu kupitia kisu, kwa njia yote ile unatumia wizi, basi Mungu anakupenda na anaweza akakurekebisha na ukawe mhubiri, ukawe mtu mkubwa, ukawe mtu wa maana, maana Mungu anajua maisha yako. Kubali kurudi kwa njia za Bwana, wacha wizi na Mungu anakupenda. So Mungu akutende mema unapotii sauti hiyo, usije kaangamia kwenye kifo cha kuuawa na watu. Utakapopuuza sauti, basi utawawa hivi karibuni. Lakini Mungu anapenda urudi, maana Mungu hapendi mwenye dhambi kufa, bali anapenda mtu anayejirekebisha na kurudi kwenye njia zake. So long God bless you. Unapotii sauti, wewe ambao unaiba kitu ya mtu, basi Mungu akubadilishe maisha yako na ukubali kumrudia. Shalom, shalom, shalom.